Mimba yako wewe, tangu lini mimba ikawa wewe?
Bwana usitufanye.
Mimi si mteja wangu wewe, leo unakuja kunifanyia mambo ya ajabu tena mbele za watu, namna unanidhalilisha kweli.
Ah, kanitangaza mie.
Maanake unamkataa jamaa.
Mimba sio yake, sio mimba yake. Alafu kibaya zaidi mume wangu akikusikia, mwanaume wangu mwenyewe akisikia, akiacha kuilea, yaani utanijua mimi ndo nani.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Halo.
Ai bwana, mpenzi wake anapiga, jamaa amefika, ngoja ngoja.
Sweetheart.
Eh?
Hello dear, uko wapi? Mbona ufiki?
Nishafika hapa, naona kuna nyumba nyeupe.
Wapi hapo sweetheart?
Nipo hapa nje kwenye nyumba nyeupe.
Mwambie nakufuata.
Sawa, nakufuata hapo hapo. Maybe a moment.
Sawa.
Okay.
Hebu usinikanyage huko.
Mwanamke una gubu wewe.
Eh bana, tunamsubiri jamaa yule ameenda kumfuata mwanamke wake ambaye ana ujauzito. Ah, sasa dada, don't apply love in laboratory.
Vyovyote vile.
Hiyo hairuhusiwi. Mtashikana nyumbani na kuomba, siruhusu kwa kitu maabara. Hapa ni maabara. Hiki kipindi wanaona watu wengi, watoto wengine, sasa utakuwa unawafundisha nini hapa?
Hapo tunaingia.
Don't apply love in laboratory. Karibu karibu. Ah, karibu shemeji. Sasa karibu karibu kaya. Karibu karibu. Mama Kijacho huyo. Sawa, sijui mnaweza mkasogea hapo tukae wote. Au basi mimi sitokaa. Mimi sitokaa. Mambo
Poa.
mzima?
Mzima.
Sawa. Huyu ni nani yako?
Mm?
Huyu hapa ni nani yako?
Sasa unanikodolea nini?
Ah, sijaongea.
Yaani ananikodolea macho kama kenge bwana.
Dada, tulia.
Sasa unanikodolea nini?
Sijaongea na ngoja.
Zungumza. Mimi naelewa kila kitu. Kwa hiyo be free binti, be free. Umekabidhiwa jiko, umesikia eh? Kwa hiyo kila kitu nakielewa.
Sawa, huyu nani yako?
Hapana, mimi sio mtu wangu, ni rafiki tu. Tumezoeana kwenye biashara zangu basi.
Sawa, na ujauzito ni wa nani?
Huyu tu ni wa mtu mwingine, sio wa kwake.
Kuwa muwazi kwa sababu hapa kila kitu kimeshakuwa wazi. Kwa hiyo maana yake wewe kuhangaika hangaika kutudanganya ni kujisumbua tu. Huyu ni nani yako?
Nimekuambia kwamba ni mteja wangu wa biashara zangu mjini. Kwa hiyo
Hapa sasa hapa umefuata nini?
amenipigia simu ameniambia kwamba kuna issue anataka kuongea na mimi kuhusu kazi. Kwa hiyo
Basi sawa kaka, ongea naye hiyo issue ambayo umemwitia. Mwambie kila kitu. Kaka, unaona kama yani umepagawa kinoma, ni umemind sana.
Ongea na yule unakodolea nini mimi macho? Ongea na yule yule pale, sio mimi. Unanikodolea macho bwana, kama mjusi kabano.
Sweetheart, kwanza sorry, nimekuita hapa. Kuna mambo fulani hivi ambayo yamejitokeza sintofahamu, ndio maana mpaka sasa hivi tuko hapa.
hebu naomba unielezee, yani sijaelewa, mbona unaita jina hilo? Sielewi. Mbona unaita jina hilo?
Kwani anakuita jina gani?
Wewe hujalisikia hapa kasema my sweetheart.
Kwani wewe sio sweetheart yake?
No, mimi ni mteja wangu kama nilivyoeleza mara ya kwanza. Kwa hiyo sijui kwa nini kabadilika. I don't know, sijui.
Sawa, narudia tena kwamba hivi huyu brother alikuja hapa kwa lengo lake kuja ni kusema anasalitiwa na mke wake, lakini baada ya kuendelea yale maongezi ikaonekana ni kweli mke wake anamsaliti, ana mwanaume mwingine ambaye ndio jamaa hapa ambaye anaitwa Nasibu, na huyu Nasibu mimi namjua vizuri. Sasa akasema alifanya hayo mambo mara baada ya wewe kuingia kwenye mahusiano na mume wake, na mahusiano yenu sasa hivi yana mwaka, na ndio maana mimi nikamwomba huyu akupigie wewe ufike, lakini huyu mke wake ampigie huyu afike, maanake nyinyi michepuko wawili na hawa hapa. Na ndio maana nakwambia kila kitu kipo wazi, kujifanya unaficha ficha ndio unapoteza muda, umenielewa?
Mimi kama nilivyokuambia kwamba huyu ni mteja wangu na ameniita hapa kuhusu masuala ya biashara. Kwa hiyo mimi sijui kinachoendelea hapa, sijui ni mume wake.
Mtanifanya nifungwe mimi jamani. Binti, zungumza ukweli, si ndio? Hiyo mimba ni ya mwanaume wangu au ni ya mwanaume mwingine?
Mimba hii dada ni ya mwanaume wangu.
Mwanaume wako eh? Mwanaume wako kivuli au mwanaume wako yani mwanaume kivuli au mwanaume mwanaume?
Sasa Sasa hapo unamtukana mimi na mwanaume wangu.
Yaani sio wewe tu. Yaani naweza nikakutukana wewe na mpaka na wengineo wanaokufuatia. Sijui unanielewa vizuri?
Wewe
Sasa dada, wewe ngoja ngoja kwanza. Dada wewe sioni sababu ya kupaza sauti. Alafu blaza na wewe changamka. Wewe pia si una ujauzito wa jamaa huyu, mbona huyu akazi sauti?
Ninao sasa, yani anakuja hapa anaanza kukataa, oh ujauzito sio, ili hali tu mwanaume mimi nishakwambia kila kitu naelewa. Kwa hiyo hata usiogope. Be free.
Na ndio maana nakwambia hivi, kila kitu kipo wazi. Huyu pia ana ujauzito wa huyu, wewe kuwa muwazi.
Kila kitu naelewa, yaani mimi nakufahamu.
Ni kweli una ujauzito wake?
Tulia basi, mbona unaongea sana?
Afu wewe. Wewe. Narudia tena wewe.
Nini sasa? Utanifanya nini?
Kwani wewe utanifanya nini?
Ah, sio ugomvi. Don't fight in the laboratory please.
Vipi bana?
Oh brother, nakuheshimu brother, brother. Yaani unajua leo mnanipasua kichwa jamani, mnanipasua kichwa. Nakuuliza tena, una mahusiano naye?
kakaangu, mimi unanichosha. Unaona usema hali yangu ndio kama hii hali yangu sasa hivi. Kwa hiyo mnanitia stress za ajabu. Nishawajibu kwamba huyu ni mteja wangu, ameniita hapa kuhusu kazi. Mnachokiongelea akini
Basi brother, wewe mwambie basi aseme ukweli, maana si maana anatuchelewesha.
Sasa atasema wapi ukweli? Maybe sasa kama mhusika mwenyewe anakataa wakati huyu kazungumza kaweka wazi, maybe so mwanaume wanasema wanaita watu wanaita mwanaume lijali. Baba umepigwa.
Ngoja kwanza, ngoja ngoja. Ngoja ngoja kwanza.
Unacheka cheka nini sasa?
Sana cheka cheka na furahi. Kaka kutulia mjini hapa. Ah, bado hapa kuna chuma hiyo.
Ni kweli amepigwa kwamba sio ujauzito wake kama anavyosema huyu mke wake?
mimi kama nilivyosema kwamba hii mimba ni ya mwanaume wangu mwingine. Kwa hiyo mimi sielewi mnasema si mimba sio mwanaume wake, sijui. Mimi nishaambia ni mteja wangu. Kwa hiyo kama kaongea ni nini atajua yeye. Mimi najua ndio hivyo ni mteja wangu.
Sasa kaka wewe uelewi nini hapo? Yaani mimi nazungumza kwa sababu gani? Muhusika mwenyewe anakataa, anasema huyu ni mteja. Sijui unaelewa? Anakataa.
Yaani huyu anakataa basi anaogopa kwa sababu amekuona wewe. Sasa mwambie tu aseme ukweli.
Okay, relax binti. Sijui unaelewa? Iko hivi, mimi nimekufahamu toka mwaka jana. Sijui unaelewa? Ulikuwa unatembea na bwanangu, sio bwanangu, mwanaume wangu, mume wangu. Sijui unaelewa? Mbaya zaidi kakufungulia biashara. Hiyo biashara uliyofunguliwa wewe unayotamba nayo mjini ni ya mwanaume wangu mimi. Sijui unaelewa? Sasa huyu anajua nini kuhusu biashara? Huyu anajua kunku barabarani na magari. Sasa unavyosema biashara, biashara gani? Wewe unaendesha malori?
Aya, sawa.
Alafu kingine kakupangia. Sijui unaelewa mke mwenzangu. Kwa fanya uje jiko la pili karibu.
Ni kweli hiyo ujauzito wa jamaa?
Hapana kakaangu, kama nilivyokuambia kwamba hii mimba sio ya huyu kaka, mimba ni ya mwanaume wangu mimi mwenyewe.
Hebu kaka, hebu kaka, hebu wewe tuweke wazi bwana. Unajua mimi nishachoka bwana sasa hivi. Eh? Na kuna watu wengine inabidi baadaye waje hapa maabara.
Ataongea nini huyu mwenzetu?
Weka wazi. Ah, ngoja. Hebu weka wazi brother. Mwambie basi, mweke wazi kama kila kitu kipo wazi.
Ngojeni kwanza.
Eh.
Naona kama mnaniigizia, yani mmeniita hapa nina kazi nyingi za kufanya. Nimeacha kazi zangu, nimeacha mambo yangu, nimekuja hapa.
Kazi ya kukusanya hela uwanjani, kazi ya kukusanya hela uwanjani.
Kazi ndio.
Sio kazi yetu pekee, na mambo mengi ninayafanya ambayo yananiingizia pesa. Mimi kama mimi nimekuja hapa nikajua ni swala la huyu. Anakuja huyu pia mnamuuliza mtu mara nne nne, anakataa. Basi labda atakuwa anamsingizia.
Ah, yaani ninachoonyesha ni kweli, ila huyu ana wasiwasi tu, anaogopa.
Sasa wasiwasi gani? Wewe wasiwasi gani ambao unadai?
Basi brother, hebu ongea kauli kama unaona.
Sweetheart, huyu hapa ni mke wangu.
Kwani hamjui huyu?
Ndoa yetu tuna changamoto. Anakuhofia kwamba wewe ni mpenzi wangu. Mweke wazi basi.
Wewe mweke wazi kwa sababu hata huyu pia ana ujauzito wa huyu, sema ndio mdogo tu haonekani.
Be free binti.
Hapana, mimi kama nilivyosema, mimba
Ah, bana binti bana, hebu tuheshimu basi. Hebu tuweke wazi dada bana, usitufanye.
wewe mimba yako wewe, tangu lini mimba ikawa wewe? Mimi si mteja wangu wewe, leo unakuja kunifanyia mambo ya ajabu tena mbele za watu namna unanidhalilisha kweli.
Hey. Ah, kanitangaza mie.
Maanake unamkataa jamaa.
Mimba sio yake, sio mimba yake. Alafu kibaya zaidi mume wangu akikusikia, mwanaume wangu mwenyewe akisikia, akiacha kuilea, yaani utanijua mimi ndo nani.
Huyu hapa anaogopa kamera eh. Nimeona anaogopa kamera. Kameramani zima kamera. Nilichokiona ndio hicho, anaogopa kamera kwenda kudhalilika. Haya, na mimi naweka pembeni mic. Mimba ni ya nani? Ni ya huyu jamaa kweli? Na ni kweli amekupangia na biashara?
Hapana, mimi kama nilivyosema.
Kamera tumeshazima, kama unaogopa kamera tumeshazima ile, uonekani popote pale, ameishika tu haifanyi chochote.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.